Kwenye habari za burudani kupitia hapa Sukari Media, tunayo habari nyingine ambayo inatoka kwa mwanadada mrembo sana ambaye ni mke wa mwigizaji Vincent Kigosi ama Ray, na yeye pia ni mwigizaji wa Bongo Movie. Huyu anaitwa Chuchu Hans Mama Jaden. Huyu ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii ni kuhusiana na wale watu ambao wamekuwa na tabia ya kuzusha vifo kupitia mitandao ya kijamii. Sasa Chuchu Hans hivi karibuni inaonyesha kuwa alikuwa amezushiwa kifo na mtu ambaye aliposti kwenye ukurasa wake wa TikTok kwamba tumepokea taarifa kama familia ya wasanii wenzake, tumeumia sana, rest in peace, tangulia, sisi sote ni njia moja. Huyo ni mtu ambaye alishare kupitia ukurasa wake wa TikTok kuandika kwamba Chuchu Hans amefariki dunia. Sasa baada ya taarifa hizo, Chuchu Hans ameibuka na kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi: Wewe Mungu mtu unaloniombea hili, kuwa na huruma. Nimebaki peke yangu jamani kwenye tumbo la mamangu, labda nikukumbushe. Miaka miwili iliyopita nimepoteza ndugu zangu wa tumbo moja mfululizo. Ukiwa unawatabiria au kuwaombea watu kifo au kuandika, hakikisha unafikiria na familia yake. Hujawahi hata kufikiria mama yangu ambaye amebaki na mtoto mmoja atajisikiaje, atashtukaje? Mbaya zaidi, niko nje ya Tanzania. Unajua familia yangu kiasi gani umeiumiza? Unajua watoto wa kaka yangu umewalizaje? Maana nao wakubwa na wanajitambua. Unajua watu umewatia safari kiasi gani? Please, please. Siku zangu zikifika haitozuilika, ila usije kurudia hiki kitu aisee. Na kama kuna sheria yoyote ya watu hawa ifanyiwe kazi. Kama ni akili yako Mungu anakuona, ila akusamehe. Ila kama umetumwa waambie kwa uwezo wa Allah aliyenileta duniani, basi yeye ndiyo ataniondoa siku aitakayo inshallah. Hivyo ndivyo alivyoandika Chuchu Hans. Lakini swala hili linaonekana kwamba limekuwa ni mwiba kwa wasanii, maana kuna watu wengi ambao wamekuwa wakizusha taarifa za vifo vya wasanii. Wewe kama mdau unatoa maoni gani kuhusiana na swala hilo? Hii ni Sukari Media.